Amen.
Wewe ni mtu mwenye kumiliki mali. Wewe ni mtu mwenye kubuni mbinu mpya kila siku.
Amen.
Acha kulaza ufahamu wako.
Amen.
Tanzania mpaka unaingia kaburini umetumia asilimia 45, 55 zote unaziku nazo. Wachawi tu kisha kufa wanakuja kuchukua akili zako wanaenda kuziuza kule kwa waganga, kwa wachawi, kwa washirikina.
Ndio. Yes.
Halo. Yako ipasavyo.
Amen.
Tumia akili yako ipasavyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Babeli na Ereko na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari.
Yaani mtu alikuwa alianzia Babeli.
Ndio.
Akaenda, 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 akaenda.
Ereko, Akadi, Kalne, Shinari.
Yaani kote anatawala, kote anatawala.
Amen.
Yaani wewe ukienda kazini kwako unatawala. Maana wewe ni laza.
Ndio.
Biblia inakutambua kama ni chumvi ya ulimwengu.
Ndio.
Yaani bila wewe hakuna chochote kinachoendelea. Biblia inatambua kwamba wewe ndio msaada wa familia.
Amen.
Bila wewe hakuna chochote kinachoendelea. Ni kwa nini? Kwa sababu wewe ni chumvi ya dunia. Yaani wewe ni ladha ya dunia. Bila wewe hakuna kikao.
Yes.
Nasema hivi, bila wewe hakuna chochote kinachoendelea.
Amen.
Bila wewe. Halo.
Amen.
Ehe.
Akatoka katika nchi ile
Akatoka mpaka kwenye nchi.
akaenda mpaka Ashuru, akajenga Ninawi.
Akaenda mpaka Ashuru. Akajenga Ninawi. Wengi mnajua Ninawi. Alituma mtumishi mmoja anaitwa Yona.
Ndio.
Baada ya kufika kule akakataa, akaenda Tarshishi, mji wa biashara. Hapo njiani Mungu akatuma upepo.
Yes.
Mungu akutumie na wewe hela sasa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akutumie afya kwa jina la Yesu. Mungu alimtumia Yona upepo, na yeye akutumie hizo unachoki, akutumie mali kwa jina la Yesu, akutumie wokovu wa kweli, akutumie usafi na utakatifu, akutumie mali kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hey, naweza akamwendea Yona akamwambia, una nini wewe unalala?
Ndio.
Hebu amka ukamwombe Mungu wako.
Yes.
Labda mkini Mungu huyo atatukumbuka tusiangamie.
Amen. Amen.
Ninawi huyo Mungu alikuwa anaijua.
Yes. Ndio.
Kwa sababu alitoka mtu mmoja shujaa ambaye alijitoa, alijua mwanzo wake wa utawala wake, alijielewa, alitumia akili yake ipasavyo, akatoka akaenda kujenga.
Yes.
Nasema hivi, wewe umetoka huko kwenu huko, kwani wewe ni nani lini msalamu?
Ndio. Hapana.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Umetoka huko uje uteke nyara, uje umiliki.
Yes. Ndio. Ndio.
Haya sasa. Haya. Zuba, uanze sema hii mama nimemwachia Mungu, endelea kumwachia Mungu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ehe, endelea.
Na Rehoboth Ir na Kala, mstari wa 12.
Ehe.
Na Reseni kati ya Ninawi na Kala na
Hali ni mtu ambaye alikuwa akienda sehemu, cha kwanza anakuwa hodari.
Yes.
Je wewe?
Amen.
Je wewe?
Amen.
Ukienda sehemu unakuwa mtu gani? Eh? Unaenda sehemu unajieleza maelezo mengi ili uhurumiwe. Alafu mtu unayemweleza anaitika
Ndio. Ndio. Yes.
Alafu ukimaliza akwambia ni jana tu. Ungewahi jana. Hakuna kitu kizuri kama kula pesa yako.
Amen.
Mimi nakwambia wazi.
Yes.
Hata ikiwa ndogo, ukiila ni tamu kuliko hela nyingi ya masimango.
Amen. Yes.
Mtu anaweza akakupa pesa akakunyanyasa. Bila mimi asingekuwa hapo.
Ndio.
Muulizeni, alitoka kule kijijini kwao, alikuwa na ndala.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ehe. 12 imeisha.
Ndio.
Nisome kitabu cha Ibrania sura 11 mstari wa 32. Mwambie mwenzako, wewe ni hodari. Hajakusikia. Na mimi nakwambia wewe ni hodari. Ehe.
Ibrania 11
Anzia mstari wa 32 mpaka 40.
32,
Lakini pointi yangu ipo kwenye mstari wa 33.
na inasema, nami niseme nini tena?
Ehe. Nami niseme nini tena? Mimi mtu wa Mungu niseme nini tena jamani? Eh?
Maana wakati usingenitosha
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni.
kuleta habari za Gideon.
Gideoni huyo ambaye alimwambia Mungu kama ikiwa ni wewe kweli. Maana unajua sisi kabila yetu watu wetu ni wadogo tena ni masikini.
Ndio.
Tunalima ngano tunaficha kwenye mapango. Wao Filisti wakija wanavichukua.
Ndio.
Huyo Gideoni huyo.
Ndio.
Huyo Gideoni huyo.
Ndio.
Ame Mungu alimwambia enenda na akamtaji kako hapo hapo.
Yes.
Namaanisha na nguvu Yako hiyo na uwezo wako huu.
Amen. Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Acha kukata tamaa, mtikise jirani yako, mwambie wewe ni mtu hodari, unalalaje?
Wewe ni mtu hodari, unalalaje?
Hebu amka tena bana.
Hebu amka tena bwana.
Anza upya tena.
Anza upya tena.
Tuone 2025 matokeo yako.
Tuone. 2025 matokeo yako.
Acha kulalamika.
Acha kulalamika.
Acha kuhuzunika.
Acha kuhuzunika.
Inuka juu, simama juu.
Amen. Amen.
Piga kifua chako hivi sasa, mimi ni hodari kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Mimi ni hodari kwa jina la Yesu.
Sema mimi ni hodari kwa jina la Yesu.
Mimi ni hodari kwa jina la Yesu.
Wewe ukuta Yeriko lazima uanguke.
Wewe kuta ya Yeriko lazima uanguke.
Wewe hodari lazima utindike.
Wewe Yordani lazima upindike.
Wewe bahari ya Shamu lazima ukauke.
Wewe bahari ya Shamu lazima ukauke.
Wewe Goliathi lazima ukatwe kichwa.
Wewe Goliathi lazima ukate kichwa.
Kinywa cha Bwana na kwa neno la Bwana, Bwana akakutendea hivyo na kuzidi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yes. Za Gideon na Baraka na Samsoni na Yefta na Daudi.
Twende pole pole, umeenda haraka haraka sana.
Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka.
Baraka.
Yes.
Baraka alifanya kazi na mtu mmoja anaitwa Debora.
Ndio.
Debora ni mwanamke nabii
Yes.
ambaye alikuwa anapambana na mtu mmoja anaitwa Sisera.
Ndio.
Alikuwa na magari ya chuma 900.
Amen.
Wewe adui yako anamiliki fisi ngapi?
Kamoja.
Hata kamoja kiingia miazima kwa jirani.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Adui yako anajiita ati ni mchawi hapa na demo marejesho.
Ndio.
Wewe. Hebu aende huko.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nasema hivi. Nasema tena.
Ndio.
Narudia tena.
Yes.
Wewe ni hodari.
Amen.
Amsha uhodari wako.
Amen.
Amsha uhodari wako.
Yes.
Acha kulalamika na kujieleza kwa watu. Biblia inatufundisha haja zenu zijulikane kwa Bwana.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Endelea.
Na Samsoni.
Na Samsoni. Samsoni mnajua. Ni mtu ambaye alikuwa na upako akakamata mbweha 300. Sio mbwa, sio.
Yes.
Nisikilize, mbweha ni wakali.
Ndio.
Alikamata mbweha 300.
Yes.
Halo?
Amen.
Huyo Samsoni aliokota taa ya punda akapiga mashujaa 1000.
Ndio.
Wacha wako wanafika 100.
Hapana.
Maadui zako wanafika 100.
Hapana.
Kamoja tu kamekazana. Ajengi huyu. Aolewe ole huyu. Toka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kamili kenyewe kuta kana hata meno mdomoni.
Ndio.
Kanatembea kamejikunja.
Yes.
Tunazungusha mguu. Piga kabisa. Piga kabisa kwa jina la Yesu.
Yes.
Unaanza hivi, misimu ya kwetu walisema sitaolewa. We, toka jina la Yesu.
Amen.
Hapati hela huyu, hapati hela, hapati hela. Nani hivi wewe? Hao mizimu wa kuzia sio vizuri. Biblia inasema utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Unakamata fimbo ya chuma, bali imeandikwa kwenye mataifa, kazeni viuno vyenu, maana Bwana atawavunja. Unawaponda kwa jina la Yesu.
Yes.
Paswa kazi zao. Bali imeandikwa vita ni vya Bwana. Alikugusa wewe anamgusa Bwana. Na imeandikwa sheria na Bwana utapondwa. Toka juu mbinguni Bwana Mungu atapigia radi. Nami kwa radi ya Bwana wote kwa jina la Yesu.
Yes.
Pua ngome zao, pua kambi zao zote.
Ndio. Yes.
Endelea kusoma.
Na Yefta.
Na Yefta. Wewe mimi ndugu zangu amenitenga. Wewe huna hela ndio maana amekutenga.
Yes.
Kusanya hela uone kama watakutenga.
Ndio.
Ndio jirani yako wewe hodari, kusanya hela.
Hodari kusanya hela.
Ukipita tu na gari lako.
Ndio.
Mwambie ukipita tu na gari lako.
Ukipita tu na gari lako, wao wenyewe, yule pale ndugu yangu atasema
Wao wenyewe utasikia yule pale ndugu yangu. Hapo baadaye wanaanza kuulizana ni tumbo moja.
ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo? Biblia inakuambia bwana ndugu yangu mbona maswali yamekuwa mengi mno?
Amen. Ndio. Yes.
Wakamfuata Yefta.
Ndio.
Yefta akaweka nadhiri kwa Bwana.
Yes.
Akasema, Mungu ukinifanikisha nikawatia mikononi ya Wamidiani, nikawaseta na kuangamiza, kitakachonilaki nyumbani mwangu cha kwanza nitakitoa kwa sadaka kuteketeza.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yefta alimzaa binti mmoja tu, alikuwa bado hajatoka hata kwenye bikira. Yefta anarudi kutoka vitani, binti yake anakwenda wao baba. Yefta anavuta nguo lake, anachana, vuta nywele zake, anavuta, anachukua mavumbi, anarusha juu, anawaambia wafanye
Ndio. Ndio. Yes.
Nimefanya nini? Nilimwekea Bwana nadhiri, kitakacho nilaki.
Yes.
Nilijua labda mfano mbuzi watakuja kunilaki, labda hizi dogi watakuja kunilaki, labda pusi katakuja kunilaki, lakini wewe umekuja, inabidi nikutoe sadaka kuteketeza.
Ndio. Ndio.
Binti akasema acha niziomboleze usichana wangu siku 30. Ingekuwa ni wewe, msinitafute, nimeshakopwa.
Ndio.
Halo.
Amen.
Binti akajiombolezea siku 30, alafu akarudi. Yefta akatengeneza madhabahu, akaweka kuni, akamtoa sadaka kuteketeza. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Yefta alikuwa na binti mmoja na akamtoa. Bora hata Ibrahimu malaika walimhurumia, kondoo akawekwa pale.
Ndio.
Sasa kwa Yefta, kama alikuwa anajua labda na malaika atatokea kule kumhurumia, haikutokea.
Yes. Yes.
Alimtoa binti yake kafara.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiweka nadhiri iondoe, usije Bwana akaharibu kazi ya mikono yako.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Na Daudi.
Daudi, nani anamjua Daudi?
Amen.
Daudi mkali wa show huyo tunamtaka.
Amen. Yes.
Mtu ambaye alimkuta Sauli amekunja miguu au amefunika miguu. Nani anajua kufunika miguu? Ani Sauli ni mfalme, alikuwa anaenda kumtafuta Daudi. Kafika kwenye pango, akaenda kukunja miguu. Kukunja miguu ina maana hujui. Kukunja miguu ni nini? Alikuwa ameenda kupuu.
Yes.
Umesikia?
Amen.
Daudi akasogea pale, akakata pindo la vazi lake. Alafu akaja mbele yake akamwambia, Mheshimiwa mfalme, tambua hiki kipande ni cha nguo gani? Mfalme anashangaa. Halo.
Amen.
Huyo Daudi huyo ambaye alisimama akamwambia atapewa nini mtu ambaye atawaondolea Israeli aibu? Yaani wewe utakaoondolee ndugu zako aibu, wewe hapo ndani angalia.
Yes.
Kubali kuanza upya.
Amen.
Kubali kuanza upya.
Amen.
Fanya biashara. Kama mkoa umekukataa nenda sehemu nyingine.
Amen.
Kama sehemu imekukataa nenda sehemu nyingine.
Amen.
Hii dunia ni kubwa, hili ni nchi kubwa hili. Unakuta tu sehemu kuna mapori huko. Kiwanja hata 100,000 unapata.
Yes.
Tena ukienda kwa wazee wengine wanakuambia chukua ujenge hapo.
Ndio.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Nasema hivi, yaani kwanza leo mimi sio mtumwa, kwanza leo mimi sio masikini, kwanza leo mimi sio ombaomba. Ni hivi ninakwenda kutafuta. Kama Bwana ataniacha, acha niache.
Yes.
Nasema hivi, yeyote alichukua hatua, Mungu akamwacha.
Amen.
Chukua hatua.
Amen.
Unaweza.
Amen.
Unaweza.
Amen.
Unaweza. Mimi nasema tena, unaweza kubadilisha historia ya kwenu.
Amen. Amen.
Wajukuu zako, unajua kuna mara nyingine Mungu anakupitisha ili upate cha kuhubiria. Si unajua?
Yes, yes.
Ili upate cha kuongea kwa watu.
Ndio.
Hey, usinione mimi. Hey. Watu wanasema hujanaza sikio la mtu. Sasa usipopita nani atakusikiliza? Kuna kipindi Mungu anakuruhusu uingie kwenye moto, alafu baadaye Kristo Yesu akufuate ndani ya ule moto.
Ndio.
Alafu ukiingia kule sio anaanza kupangusa machozi, sifa inawekwa, ahimidiwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Amen.
Hey, mfalme anashangaa, we, hey, hao watu wanadharau.
Ndio.
Hey, hebu nenda ukamuulize, umeamkaje? Unamwambia nimeamka vizuri na Mungu wa Eliya ananilinda.
Yes. Ndio.
Anamtuma tena mwingine, kamuulize umelalaje? Nimelala vizuri.
Amen.
Sio tumemloga huyu Afilisiti huyu. Tumemloga kila saa anaumwa. Hebu nenda ukamuulize, umeshindaje? Nimeshinda vizuri. Hivi zile dawa hazifanyi kazi? Mwambie zime expire.
Amen.
Hello?
Amen.
Wakikuuliza unaendeleaje? Naendelea vizuri.
Yes.
Ila kama Biblia inasema mpumbavu mjibu sana upumbavu wake, unaendelea, naendelea kama mlivyokuwa mnataka.
Yes.
Na ukifunga tu unakutana na siku mtu anakuambia mbona umekonda hivi, unaumwa?
Ndio.
Nipo mbele za Bwana.
Amen.
Mbona umekonda hivyo? Sijakonda. Acha kujitetea.
Yes.
Unaumwa? Nipe la dawa. Umekula? Nipe la chakula. Halo?
Amen.
Vitu vingine uwe kama Yesu. Uwe kama nani?
Yesu.
Uwe kama Yesu.
Unamuuliza swali naye anakuuliza swali. Unafanya haya kwa mamlaka ya nani? Naye anamwambia, kwani Yohana alibatiza kwa mamlaka ya nani? Wale wazee wanasemezana, tukisema alitoka kwa wanadamu, wanadamu wanatambua kuwa ni nabii. Tukisema alitoka kwa Mungu, watasema mbona mkumwamini? Kwa sababu Yesu alisema hivi, Yohana alikuja hali wala hanywi, mkasema ana pepo. Mimi nimekuja na kula na kunywa, mnasema mimi ni mlafi. Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Endeni kurudisha bwana, sichoke kurudisha.
Yes.
Sawa?
Amen.
Nataka ninenepe mwaka huu.
Amen.
Umesikia watumishi wa Mungu?
Amen.
Endeleeni kuleta vyakula.
Yes.
Ila sasa tubadilishe, leteni hela.
Amen.
Leteni hela.
Amen.
Sasa huyu akaita hivi, huyu akaita hivi, leteni hela.
Amen.
Nikitaka chakula mama bibi hapa karibu.